저 나무가 좋은 나무인지 안 좋은 나무인지 나쁜 나무인지 열매로 알 수 있다. 그런 말씀입니다.
Neno la Mungu la leo linaelezea juu habari ya kutambua, je, ule mti ni mzuri au ni mbaya? Tunaweza kutambua huo mti kwa namna ya matunda yake.
Bwana Yesu asifiwe. 지난주에 우리가 좁은 문으로 들어가라 라는 말씀을 붙잡고 한 주간 동안 기도했습니다.
Wiki iliyopita tulimwomba Mungu kwa ujumbe wa madhabahu unaosema ingieni mlango ulio mwembamba.
좁은 문으로 들어간다는 말은 그리스도 안으로 들어간다는 말이죠.
Kuingilia mlango mwembamba maana yake ni kuingilia mlango wa Kristo.
그리스도 안에 모든 것이 다 있습니다.
Ndani ya Kristo kuna vitu vyote.
우리는 참 많이 힘들잖아요.
Sisi tuna mazingira magumu mengi.
가난하기 때문에 많은 것이 부족합니다.
Kwa sababu ni maskini tunapungukiwa na vitu vingi.
그런데 여러분, 그리스도 하나 잘 알고 그 그리스도 안으로 들어가면은 모든 것이 다 있다, 그 말입니다.
Lakini ninyi mkimfahamu Kristo kitu kimoja, mkiingia huko kuna vitu vyote. Maana yangu ni hiyo.
사단도 잘 알아요.
Hata shetani anafahamu kitu hiki vizuri.
사단이 눈에 보이지 않지만 얼마나 역사하고 있는지 알아요?
Shetani ingawa haonekani kwa macho, anajua anafanya kazi kwa kubwa namna gani.
이 사단이, 자, 우리가 그리스도 안에 들어가 모든 거 다 응답받잖아.
Shetani anajua sisi tukiingia ndani ya Kristo tutapata vitu vyote.
그리스도 하나 모르게 한다니까.
Kwa anachokifanya sisi tusimfahamu Kristo tu.
Bwana Yesu asifiwe. 교회 열심히 다녀라, 괜찮다.
Anakuambia hamna shida, nenda kanisani kwa bidii, nenda tu.
사단은 겁도 안 내.
Shetani haogopi hata kidogo.
그리스도 모르고 교회 열심히 다니라.
Nenda kanisani kwa bidii, usimfahamu Kristo tu.
종교생활이요, 종교생활.
Maisha ya kidini hayo tu.
그리스도 모르는데 기도 열심히 해라. 사단 아무 겁이 안 나.
Usipomfahamu Kristo, hata ukiomba kwa bidii namna gani, shetani haogopi kitu hicho.
그 신비주의요, 그게.
Ni mambo ya kimiujiza tu mwisho wa siku.
Bwana Yesu asifiwe. 그리스도 모르면서 전도 열심히 해라.
Fanya uinjilisti kwa bidii bila kumfahamu Kristo, utabarikiwa, anakuambia hivyo.
축복받는다. 기복주의, 기복주의.
Hayo ni maombi, ni msingi wa kubarikiwa tu, imani za kubarikiwa tu.
사단은 아무 겁을 안 낸다니까.
Shetani haogopi kabisa vitu hivyo.
교회 나와도 그리스도 모르면은 그게 모르게 하는 게 사단의 전략이라니까.
Hata ukija kanisani, anayefanya wewe usimfahamu Kristo hata ukija kanisani ni shetani. Huo ndio mkakati wake.
Bwana Yesu asifiwe. 그리스도 잘 알아야 돼요.
Lazima umfahamu Kristo sawa sawa.
예수만 믿고 있을 때는 내 영적 문제가 해결이 안 됐습니다.
Wakati namwamini tu Yesu kama Yesu, matatizo yangu ya kiroho hayakutatulika wakati ule.
기도 응답도 안 되더라고요.
Hata majibu ya maombi hayakutokea kwangu wakati ule.
우리 가정에 있는 저주가 안 꺾어지더라니까.
Hata laana ambazo ziko kwenye familia yangu hazikuvunjika, zilikuwepo.
그런데 야, 예수가 그리스도구나.
Lakini mara baada ya kufahamu, kumbe Yesu huyu ni Kristo,
참 선지자, 참 제사장, 참 왕,
nabii wa kweli, kuhani wa kweli, mfalme wa kweli,
기름 부음 받은 자 그리스도.
mpako wa mafuta Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 요거 깨닫고 나서 야, 내가 진짜 답이 나오더라고.
Mara baada ya kufahamu kitu hicho nikapata majibu kweli mimi.
사단은 요거만 모르게 한다니까요.
Shetani anafanya mambo yote kuzuia sisi tusifahamu kitu hicho.
사람들이 나를 누구, 너희는 나를 누구라고 하느냐?
Watu hunena mimi ni nani na ninyi mwanena mimi kama nani?
여러분 잘 알죠, 이 말씀.
Ninyi si mnafahamu vizuri hapa maneno ya Mungu?
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye 고백하면은 우리가 구원을 받게 된다니까.
Ukikiri kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, utapata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. 왜 예수가 그리스도가 되어야 되는가?
Kwa nini Yesu ilimpasa yeye awe Kristo?
왜 그가 여인의 후손으로 와야 되는가?
Kwa nini ilikuwa yeye azaliwe kama uzao wa mwanamke?
십자가에 죽어야 되고 부활해야 되고 그리고 성령으로 역사해야 되는가?
Afe pale msalabani, afufuke, na pia afanye kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini?
그렇게 해야만 되는 내 문제가 무엇인가?
Matatizo yangu ni yepi ambayo lazima yeye awe hivyo au apitie hayo mambo?
영적 문제.
Matatizo ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. 눈에 보이지 않는 영적 문제.
Matatizo ya kiroho ambayo hayaonekaniki kwa macho.
사단에게 속아서 하나님 떠났어요.
Watu wamedanganywa shetani, wameachana na Mungu.
사단에게 잡혀버린 거야, 영혼이.
Roho ya mwanadamu imekamatwa na shetani.
Bwana Yesu asifiwe. 해결할 수가 없어.
Huwezi kutatua kitu hicho.
다른 이름으로는 될 수가 없어.
Kwa jina jingine haiwezekaniki.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 요거 깨달으면은 구원받는다니까.
Ukigundua kitu hiki unapata wokovu.
새로운 피조물이 되는 거예요.
Utakuwa kiumbe kipya.
아멘. 여러분들이 아멘 안 하니까 여기서 아멘 하는 것 같아요, 이게 지금.
Ninyi naona kwa sababu hamsemi amina, ubao wangu hapa chini unasema sema amina hapa.
내가 그리스도와 함께 십자가에 죽었어요.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani.
나는 죽었단 말이에요.
Mimi nimekufa.
근데 누가 살았어요?
Lakini nani yuko hai?
내 안에 그리스도께서 사신 거예요.
Ndani yangu Kristo yuko anaishi.
근데 우리가 사는 거는 그 그리스도를 믿는 믿음으로 사는 거예요.
Na kuishi kwetu tunaishi kwa imani ya Kristo ambaye yuko ndani yetu.
할렐루야. 내가 죽었어. 내가 죽었어.
Mimi nimekufa.
내가 없어.
Mimi sipo.
나는 그리스도의 생명을 얻었어요.
Mimi nimepata uzima wa Kristo.
그러면은 자, 어떤 결과가 나옵니까?
Matokeo gani sasa yatatokea?
열매가 맺는데
Matunda yatatokea.
이 그리스도에 의한 matunda.
Matunda yatokanayo na Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 이 중요한 말이에요.
Neno la muhimu hili jamani, eh?
시험에 나옵니다.
Kwenye mtihani litatoka, eh?
For the Christ.
Kwa ajili ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Of the Christ.
Ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 종교에 의한 열매가 아니고
Sio matunda yatokanayo na dini, hapana.
by the religion, for the religion, of the religion이 아니고
Sio yatokanayo na dini kwa ajili ya dini au ya dini, hapana.
왜?
Kwa nini?
진짜 내가 그리스도 죽었다면,
Mimi kweli kama nimekufa, nimesulubiwa, kama kweli Kristo ndani yangu yeye yuko hai, basi matunda ya Kristo yatatokea tu.
내 안에 그리스도가 살아있다면 그리스도 열매가 나오는 거예요. 그리스도 누굽니까?
Kristo ni nani jamani?
예수. Aliyetatua matatizo yetu yote. 할렐루야. 화가 나는 게 아니고 Bwana Yesu asifiwe.
Hutakasirika wakati ule.
그 힘을 얻어야 된다. 힘을.
Lazima upate nguvu, nguvu.
그 열매.
Matunda haya
열매로 그들을 알지리라.
mtawatambua kwa matunda yao.
이 선지자가 뭡니까, 여러분?
Manabii wa uongo ni watu namna gani jamani?
실제로 영적 문제가 해결이 안 됐어요.
Matatizo ya kiroho kiuhalisia kwao hayajatatulika.
Bwana Yesu asifiwe. 자기 근본 문제도 몰라.
Hata matatizo yao ya asili hawayajui.
해결이 안 됐어.
Hayajatatulika bado.
근데 보기에는 막 겉으로 보기에는 너무 좋은 거야.
Lakini kwa kuonekana kwa nje jinsi walivyo, wanaonekana wako vizuri sana.
이 속에는 문제가 해결이 안 된 거야, 이게.
Lakini ndani ya huyo mtu matatizo yake bado hayajatatuliwa.
이 근본 문제가 해결이 안 된 거야.
Matatizo ya asili bado hayajatatuliwa ya huyo mtu.
영적 문제가 해결이 안 된 거예요.
Matatizo ya kiroho bado hayajatatuliwa ya huyo mtu.
그게 바로 종교 생활하고 있는 유대인들과 바리새인들이잖아요.
Hao ndio Mafarisayo na Wayahudi ambao walikuwa wanaishi maisha ya kidini, walikuwa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. 그걸 조심해라 그래요.
Lazima muwe makini sana na watu namna hiyo.
조심해라. 조심해라.
Muwe makini sana.
그 열매로 그들을 알 수 있다.
Mtawatambua kwa matunda yao.
할렐루야. 하나님이 우리에게 주신 최고의 축복이 뭡니까, 여러분?
Baraka kuu kabisa kuliko zote ambazo Mungu ametupa sisi ni baraka gani?
성경에서 이야기하고 있는 최고의 축복.
Baraka kuu kabisa ambayo Biblia inaelezea kuliko zote.
실제로 우리가 확인하고 믿어야 될 이 축복이 있다니까.
Kuna baraka ambayo sisi tunapaswa kuithibitisha na kuiamini ipo
실제가 돼, 실제.
kiuhalisia, kiukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
이 축복이 뭐냐 하면은
Baraka hii ni ipi sasa?
하나님이 우리와 함께 하시는 거야.
Mungu yeye kuwa pamoja na sisi.
뭐 생명이에요, 생명.
Uzima.
Bwana Yesu asifiwe. 원래 하나님 우리 함께 했잖아요.
Mungu atakuwa pamoja na sisi hapo mwanzo kabisa.
이걸 잃어버렸거든?
Lakini tulipoteza kitu hichi pale mwanzo.
그리스도를 통해서 다시 회복시켜 주신 거예요.
Na Mungu ameturejeshea kitu hiki kwa namna ya Kristo tena.
Bwana Yesu asifiwe. 이거 진짜 확인해야 된다니까?
Lazima nithibitishe kitu hiki kweli.
그리고 우리가 진짜 믿어야 돼요.
Alafu kweli tuamini sisi kitu hiki.
하나님이 나와 함께 하시는 거예요.
Kweli Mungu yuko pamoja na mimi.
옆에 사람하고 인사해 보겠습니다. 하나님이 당신과 함께 하십니다.
Mwambie mwenzako kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ndugu jirani yako msalimie.
눈을 쳐다보고 눈을 angalieni machoni alafu 이야기합니다.
Angalia macho yake, mwambie Mungu yuko pamoja na wewe.
TANESCO 조심하고.
Mwe makini na TANESCO lakini.
Bwana Yesu asifiwe. 이게 최고의 축복이라니까.
Hii ni baraka kuu kuliko zote kabisa.
자, 이 정말 놀라워요.
Hii ni kitu cha kushangaza kabisa.
제이아워.
Enzi majani.
보좌의 하나님이 우리와 함께 하신다.
Mungu ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi chake yuko pamoja na sisi.
할렐루야. 눈에 안 보여. 이게 눈에 안 보이는 거예요, 이게.
Haonekaniki kwa macho yeye. Hii kitu hakionekaniki kwa macho.
성경에서 이야기하고 있다니까.
Biblia inakielezea kitu hiki.
자, 이사야 선지자가 이걸 봤다니까요.
Isaya, nabii Isaya alikiona kitu hichi.
진짜 믿으시기 바랍니다, 여러분.
Aminini kweli jamani, kitu hiki nawaambia.
하나님이 이미 우리에게 주신 축복이에요, 이게.
Ni baraka ambayo Mungu tayari yeye amekwisha kutupa sisi.
우리 그리스도 함께 하잖아.
Kristo yuko pamoja na sisi.
예수님 영접했잖아요.
Tumempokea Yesu sisi.
아멘?
Amina.
우리 함께 한다니까. 이걸 확인하고 믿어야 된다니까.
Tuamini kitu hicho alafu tumwamini yeye, tuthibitishe kwanza alafu tumwamini yeye kitu hicho.
너희가 하나님의 성전인 것을 알지 못하느냐?
Hamjui kwa ninyi ni hekalu la Mungu
하나님의 성령이 너희 안에 거하는 거 알지 못하느냐?
na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hamjui?
할렐루야. 확인하고 믿어야 된다니까.
Lazima niamini mara baada ya kuthibitisha kitu hichi.
Bwana Yesu asifiwe. 근데 이 하나님이 시공간을 초월해.
Lakini huyu Mungu yeye anavuka time and space, muda na nafasi.
시공간을 초월해서 역사하신다니까요.
Anafanya kazi akivuka muda na nafasi, time and space.
보좌의 주님께서 제자들과 함께 역사하셨다고 말씀하고 있다니까요.
Neno la Mungu linasema kwamba Bwana ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu alikuwa pamoja na wanafunzi wake.
Bwana Yesu asifiwe. 모든 순간 예수가 그리스도로 고백하면은 진짜 힘을 얻으면은 함께 하신다니까요.
Muda wowote ule ukimkiri Yesu, ukipata nguvu kweli anakuwa pamoja na wewe.
보좌의 주님이 함께 하신다니까요.
Bwana ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi yuko pamoja na sisi.
그리고 하나님께서 우리를 통해서 이루고자 하시는 축복이 바로 세계복음화.
Na pia baraka ambayo Mungu anataka aitimilize kupitia sisi ni uinjilishaji wa dunia mataifa 237.
빛으로.
Nuru.
Bwana Yesu asifiwe. 그 빛이 누굽니까?
Ile nuru, hiyo nuru ni nini sasa?
그리스도.
Kristo.
이 어둠이 뭡니까?
Giza ni nini sasa?
이 세상이 지금 어두움에 잡혔다. 어둠에.
Ulimwengu sasa hivi umekamatwa na hilo giza.
Bwana Yesu asifiwe. 어두움을 쫓아낼 수 있는 건 빛밖에 없다. 빛.
Hakuna kitu cha kuondoa giza isipokuwa ni nuru tu.
빛만 비추면 다 도망가 버리는 거예요.
Nuru ikiangaza tu giza linaondoka, linakimbia.
그리스도가 빛이요.
Kristo ni nuru.
성경 말씀은 그리스도를 이야기하는 거더라고.
Neno la Biblia ile linamuelezea Kristo kama nuru.
빛을 받아야 된다고 우리가.
Lazima tupokee nuru hiyo.
할렐루야. 사단이 속인다니까 이게.
Shetani atudanganya na vitu hivyo.
이게 하나님이 우리에게 주신 큰 축복이에요.
Hii ndio baraka kuu kabisa ambayo Mungu ametupa sisi.
오늘 지한이가 태어나서 처음으로 교회를 왔다고.
Leo Gianni amekuja kwa mara ya kwanza kanisani mara baada ya kuzaliwa.
지한이가 참 축복된 애구나. 나 이 생각이 나.
Mtoto huyu nimewaza kwamba amebarikiwa sana Gianni.
Bwana Yesu asifiwe. 예. 오늘 막 렘넌트들이 다 찬양했지.
Leo Remnant wamesifu hapa, si ndio?
237 CU 서밋의 지도자.
Leaders ambao wataponya mataifa 237.
할렐루야.
그리고 오늘 말씀 듣잖아.
Na pia leo nasema neno la Mungu hapa, si ndio?
지안이 엄마 아빠가 중요하다니까.
Mama yake na baba yake na Giani hawa ni wa muhimu zaidi.
지안이 엄마 아빠가 이 언약 속에 딱 붙잡고 있으면 영향이 간다니까.
Wakiwa wamekamata ile agano, basi ataathiriwa pia Giani.
그리고 어렸을 때에 각인된 거는 평생을 가게 되는 거예요.
Na pia tangu udogo wako vitu ambavyo vimechapwa vinatembea maisha yako yote ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. 진짜 어렸을 때 이거 심어야 돼, 이거.
Lazima kweli tangu udogo wake mtu apandikiziwe vitu hivi kweli. Neno la Mungu vizuri, sawa?
이게 하나님의 진짜 축복이기 때문에 요 축복을 받기 위해서 우리가 세팅해야 될 게 있다니까.
Sababu hii ni baraka kweli ya Mungu. Kuna mambo ya kufanyia setting kwa ajili ya kupata hii baraka. Sasa
Bwana Yesu asifiwe. 세팅이 돼, 세팅이.
lazima tuwe na setting.
야, 전화기를 이렇게 샀어요.
Labda kwa mfano umenunua simu mpya,
선피아에. 스마트폰.
smartphone kwa mfano.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면 또 심카드 사가지고 집어넣었어요.
Umenunua sim card umechomeka kule.
보다콤 넣었어요.
Labda umeweka kule line ya Vodacom.
그러면은 보다콤 네트워크를 찾아야 되는 거예요.
Lazima utafute network ya Vodacom sasa.
왜 그러냐면 이 티고 뭐 할로텔 뭐 많거든.
Kwa sababu kuna Tigo, kuna Halotel mengi hapo huko.
보다콤을 찾아가지고 그 세팅을 해야 된다고.
Lazima utafute kwenye setting ya Vodacom, uifanyie setting ya Vodacom.
네트워크 이름, 네트워크 넘버, IPN 뭐 많아.
Jina la network, namba ya network. Kwa vitu vingi kule setting ambazo zinahusiana na Vodacom, si ndio?
세팅하는 게. 뭐해서 그걸 딱 세팅을 해야 딱 연결이 되는 거예요.
Lazima ufanye hizo settings, ndipo moja kwa moja utapata hiyo network.
사단이 요거 못하게 한다니까.
Shetani anakuzuia wewe usiwe na hiyo setting.
하나님이 우리 인간에게만 하나님의 형상을 주시지 않습니까?
Mungu je, akutupa sisi wanadamu peke yake mfano wake, si alituumba hivyo?
동물은 세팅할 필요가 없어.
Wanyama hawahitaji setting hawa wanyama.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 사람만 하나님의 형상대로 만들었다니까.
Sisi wanadamu peke yake tuliumbwa kwa mfano wa Mungu.
영적인 존재로 만들었어요.
Tuliumbwa kama kiumbe cha kiroho, viumbe wa kiroho,
하나님과 함께 하시려고.
ili tuweze kuwa pamoja na yeye Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 이거 가지고 진짜 기도해야 돼요.
Tumuombe Mungu kweli wiki hii.
그리고 창세기 2장 7절에 보니까
Ukiangalia Mwanzo 2:7,
코에다가 생기를 불어넣으셨어요.
Mungu akampulizia pumzi puani huyu mwanadamu.
성령을 받아야 되는 거예요. 성령을.
Lazima ninyi mpate Roho Mtakatifu.
우리의 영이 살아났단 말이에요.
Roho zetu ziko hai, ziwe hai.
할렐루야. 성령 충만 달라고 기도해야 되는 거예요. 성령 충만.
Muombe Mungu mpate ujazo wa Roho Mtakatifu.
힘을 얻기 위해서 기도해야 된다니까.
Muombe Mungu ili mpate nguvu, mjazo wa nguvu.
영적인 힘을 얻기 위해서 기도해야 된다니까.
Lazima muombe Mungu ili mpate nguvu za kiroho.
영적인 힘을 얻으면 나를 이길 수가 있어요.
Nikipata nguvu za kiroho naweza nikajishinda kwanza mimi mwenyewe.
사단도 이기고 세상을 이길 수가 있다니까.
Nitashinda shetani na hata ulimwengu nitaushinda mwisho wa siku.
할렐루야. 에덴 동산의 축복.
Baraka za bustani ya Edeni.
아무 문제가 없어.
Hakukuwa na tatizo lolote pale,
하나님이 함께 하시니까.
sababu Mungu alikuwa pamoja na wao.
할렐루야. 아무 문제가 없어.
Hakukuwa na tatizo lolote lile pale.
Msimu wa hakuna matata.
Ule ulikuwa ni msimu hakuna matata ule. Sasa
할렐루야. 이렇게 돼야 된다니까.
inatakiwa ufikie hapo.
지금 문제가 문제가 안 돼야 돼.
Matatizo yanatakiwa yasiwe matatizo kwako sasa hivi bwana.
Bwana Yesu asifiwe. 문제가 안 돼야 돼.
Matatizo yanatakiwa yasiwe matatizo kwako.
야, matatizo yetu yote yametatuliwa.
Amen.
할렐루야. 좀 무너져도 괜찮아요.
Hata kama ukianguka kidogo hakuna shida.
근데 아, 내가 힘이 없어서 무너졌구나.
Lakini mimi kumbe sina nguvu ndio maana nimeanguka, ukiwaza hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. 그것도 기도하는 거지.
Hata huko ni kumwomba Mungu bwana.
그래서 나는 그리스도가 필요해.
Kumbe ndio maana mimi ninamhitaji Kristo aise.
계속해서 그리스도를 누리는 거야.
Naendelea kumfurahia Kristo bila kukoma.
그럼 또 자꾸 힘을 얻는다니까.
Napata nguvu wakati fulani.
문제가 안 돼.
Matatizo hayo matatizo tena kwangu wakati ule.
너희 염려를 다 주께 맡겨버리라.
Kabidhini wasiwasi wenu wote kwa Bwana, kwa Kristo.
주님께서 말씀하셨다.
Ameongea Bwana mwenyewe.
마귀가 우는 사자같이 삼킬 자를 찾고 다닌다.
Huyu shetani na ibilisi anatembea kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze.
염려하는 자,
Wale wanaoogopa, wenye wasiwasi, wanaotumia binadamu hawa,
걱정하는 자, 인본주의 쓰는 자. Bwana Yesu asifiwe. 그거 다 맡겨버려야 돼.
kabidhini vyote kwa Bwana.
문제가 안 될 만큼 딱 하나님의 형상을 회복해야 되는 거예요.
Rejesha mfano wa Mungu katika kiwango ambacho matatizo kwako hayatakuwa matatizo.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 성령의 능력을 회복해야 돼요.
Alafu rejesha uwezo wa Roho Mtakatifu.
그리고 날마다 살면서 내 자신을 확인해 보는 거예요.
Katikati ya kuishi kila siku nithibitishe binafsi yangu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 완전히 지금 세팅이 됐는지 안 됐는지.
Mimi je, nina setting au bado setting yangu haijakaa sawa?
이렇게 딱 되잖아?
Nijihakikishe. Nikifikia hapa sawa sawa,
이게 다 완전한 축복이 되는 거예요, 이게.
hii inakuwa baraka kamilifu kwangu sasa.
할렐루야! 임마누엘이 된단 말이에요, 임마누엘.
Immanueli itafanyika, itatokea.
Mungu yu pamoja nasi, nami 임마누엘이 된다니까, 이게.
Immanueli itatokea.
Hakuna matata Mungu yu pamoja nami 이래 된다니까.
Utafikia hapa sasa kwenye kukiri hivyo kweli.
실제로 세팅이 돼야 되잖아.
Kiuhalisia setting lazima itendeke kwanza.
내 전화기에 세팅이 돼야지.
Lazima setting kwenye simu yangu kwanza ifanyike.
나에게 세팅이 돼야 내 것이 되지.
Na kwangu pia basi setting ifanyike basi.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면요, 자동으로 열매가 맺을 수밖에 없어.
Kwa maana hiyo automatically matunda yatatokea tu.
근데 이거는 그냥 열매가 아니야.
Lakini haya hayatakuwa matunda tu ya kawaida sasa.
하나님 보실 때 최고의 아름다운 열매.
Matunda bora na mazuri kabisa kuliko mengine yote hata Mungu anapotazama,
할렐루야. 전에도 없었고 앞으로도 없어.
ambayo hajawahi kuwako na hayatakuwako.
Bwana Yesu asifiwe. 그런 응답들이 온다니까.
Majibu ya namna hiyo yatakuja wakati ule,
전에도 없고 앞으로도 없는 응답.
ambayo hajawahi kuwako na hayatakuwapo.
내가 오늘 모시텍 친구들 모아놓고 이야기했잖아요.
Leo mimi nimekusanyisha wanafunzi wa Moshi Tech, nimeongea nao asubuhi kabla ya ibada.
내가 탄자니아 한 20년 있으면 잊을 수 없는 사람이 있다.
Nimewambia kwamba nina mtu ambaye sitamsahau wakati nikiishi miaka 20 hapa Tanzania. Mtu mmoja nilimwambia.
그 사람이 미스터 두다라는 과학 선생입니다.
Huyu mtu ni mwalimu wa sayansi anaitwa Mr. Dhudha.
그 사람이 모시 테크니칼에서 복음 전할 수 있도록 문을 열어준 사람이요.
Ni mtu ambaye alifungua mlango wa mimi kuelezea Injili Moshi Technical huyu. Mimi nilikuwa nimepata tu agano na kumwomba Mungu basi.
나는 언약 잡고 기도하고 있었는데. Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 그렇게 역사하신 거예요.
Mungu akafanya kazi namna hiyo.
그걸 보고 전에도 없고 앞으로도 없는 응답,
Mambo hayo tunaona ni majibu ambayo hayajawahi kuwapo na hayatakuwapo.
전무후무한 응답,
Majibu ambayo hayajawahi kuwapo na hayatakuwapo.
개인에게 응답.
Majibu kwenye binafsi ya mtu.
개인에게 다 답이 오는 거예요.
Majibu yanakuja kwenye binafsi ya mtu.
Bwana mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. 할렐루야. 이렇게 다 이게 세팅이 돼버린다니까, 이게.
Ukiwa na setting utafikia hapo, utakiri.
영적 상태가 돼버린다니까.
Hali ya kiroho yako itafikia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. 괜찮아.
Hakuna shida.
예. 내가 볼 때는 이제 엘리야 제일 잘생겼어.
Mimi nikiangalia kweli Elia ni handsome zaidi kuliko wote.
엘리야 같은 사람 없어.
Hakuna mtu kama Elia duniani.
힘내, 힘내.
Jitie nguvu.
니하고 닮은 사람 누가 있어?
Nani amefanana na yeye?
I am one of a kind. I am one of a kind. 할렐루야.
Amen.
내가 참 진짜 엘리야 보면 막 이빨 보면 참 진짜 멋있어.
Kiangalia meno yake Elia ni ajabu kabisa.
그래서 지금 진짜 하나님이 이거 알면 엄춘바가 줄을 설 건데 말이야.
Ukifahamu kitu hicho ni wakati wa Mungu kumpa mchumba.
엘리야가 딱 요거 알고 요거 확인하고 세팅하고 Bwana Yesu asifiwe.
Elia akifahamu kitu hiki afanye setting.
내가 누군지 다 알잖아.
Sasa nafahamu yeye ni nani kwanza?
내가 이 보통 사람이 아니야 이게.
Mimi sio mtu wa kawaida.
할렐루야. 프라이드 딱 올라간다니까 이게.
Pride yake itapanda.
Bwana Yesu asifiwe. Utapata mchumba. Utapata. 당연히 harusi. 멀리 있는 게 아니야, 멀리.
Hayuko mbali mchumba.
가까이에서 찾아라, 가까이에서.
Tafuta karibu.
Bwana Yesu asifiwe. 멀리 있는 게 아니야.
Hayuko mbali.
그리고 우리 저 믿음 안에서 딱 만나면 제일 좋아.
Hao ambao tukutana nao katikati ya imani, hao ni wazuri zaidi.
그 선교사님이 또 저 축구장 만들잖아.
Mishonari pia anatengeneza pale uwanja wa mpira wa miguu pale nje.
그 잔디 다 깔 거거든, 잔디.
Tutaweka majani pale pote, majani.
스탠드도 만들 거라고.
Hata stand pale tutajenga pale.
저기도 harusi 하는 거지, 뭐.
Utafanya harusi yako pale.
Bwana Yesu asifiwe. 그 얼마나 선교사님이 딱 주례해가지고 얼마나 축복이냐고.
Missionary akisimamia hiyo harusi yako akiongoza, itakuwa ni baraka kubwa namna gani sasa hapo?
그것도 애기 놓고.
Upate mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
이래가지고
Kila siku tu umejikunyata.
이게 안 된 거야.
Hii haijawezekanika bado, ndio maana.
이게 개인이 살아나버리는 거예요.
Lazima binafsi yako iwe hai, survive.
Bwana Yesu asifiwe. 개인이 확 살아나버린다니까.
Binafsi yako iwe hai kwanza.
하나님 이 개인을 먼저 살리기를 원한다니까.
Mungu anataka kuokoa na kuponya kwanza binafsi ya mtu.
할렐루야. 살아나버렸네.
Lazima iwe hai kwanza hii.
할 말이 많지만은 이게
Na ingawa maneno mengi ya kuongea, lakini tena.
그리고 하나님이 가장 축복 주시는 곳이 어딥니까?
Eneo lipi ambalo Mungu analibariki zaidi kuliko eneo jingine sasa Mungu?
교회요, 교회.
Kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. 교회는 그리스도의 몸이라.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
머리는 그리스도요.
Na kichwa ni Kristo mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 하나님이 다 이렇게 포지션을 주시나, 포지션.
Na pia Mungu ametupa position wote, kila mmoja na nafasi yake.
Bwana Yesu asifiwe. 거기서 딱 헌신하는 거예요, 헌신.
Huko tunajitolea, tunatoa devotions zetu huko.
딱 루승구 보니까 딱 옷이 어디서 저걸 샀지?
Leo Lusungu ya mavazi yake na waza ameyatoa wapi yale mavazi?
저 의사 되려고 하다가 좁은 문으로 들어가지고 지금 이게 내 밑에 이제 훈련받고 있잖아.
Katikati ya kutaka kuwa daktari sasa hivi ameingilia mlango mwembamba, yuko chini yangu, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. 딱 여기 또 헌신하는 거지.
Unajitoa hapa devotion yako.
지금 뭐 마이키가 일 다 하고 있잖아, 지금.
Mike sasa hivi anafanya kazi zote sasa hivi, si ndio?
저 자재 찾아가지고 막 가져오고 막 해가지고 막, 아이고, 진짜 분디들 다 도망가고.
Tafuta hivi, leta hiki, mafundi wanamkimbia, vyote anafanya yeye.
이게 지금 보통 축복이 아니라니까.
Hii sio baraka ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 크게 축복하실 겁니다.
Mungu atawabariki kwa ukubwa sana ninyi.
우리에게 다 달란트를 주신 거예요.
Mungu amenipa mimi talanta ipo.
Bwana Yesu asifiwe. 어떤 사람은 찬양을 잘하고, 어떤 사람은 또 청소를 잘하고, 야, 오늘 막 드럼 치는데 잘 치더라.
Mwingine anasifu vizuri, mwingine anafanya usafi vizuri. Kwa jamaa apiga drum vizuri sana leo nimeona hapa.
얼마나 세게 치든지.
Anapiga kwa nguvu namna gani siwezi eleza.
나도 옛날에 드럼 좀 쳤거든.
Hata mimi zamani nilipigaga drum eti.
그래, 딱 이렇게 드럼 치다가
Katikati ya kupiga drum,
내가 좋아하는 여학생이 들어오잖아.
akiingia msichana ambaye ninampenda kanisani, napiga kwa nguvu zaidi akiingia.
그럼 세게 치잖아, 세게. 그 할머니만 들어온다.
Labda akija bibi bibi tu akiingia mzee.
그러면 살살 살살.
Napiga taratibu sisi.
어? 세게
Akiingia tu.
이런 달란트를 가지고 교회를 세우는 거예요.
Kwa talenti zenu ninyi mnalijenga kanisa.
교회는 그리스도의 몸이요.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 연약한 사람들을 도와주고.
Unawasaidia watu dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe. 그래, 우리 다 복음으로 oneness 내가 같이 가는 거야.
Tunakuwa na oneness, tunakwenda pamoja kwa injili pamoja.
자, 내가 완전히 답을 얻고
Mimi nipate majibu kamilifu.
그리스도로 난 충분하구나.
Nijazwe na Kristo.
이 모든 축복 다 받았다.
Kumbe nimepata baraka zote mimi hizi.
더 받을 것도 없어.
Hamna cha kupata zaidi ya hicho.
Bwana Yesu asifiwe. 더 받을 게 없다니까.
Sina cha kupata zaidi ya hiki kumbe.
불신자들이 뭐 엄바엄바 하고 있는 거지. 우리 다 받았다니까.
Wasioamini ndio wanaomba sisi tumeshapata vyote Bwana.
아, 교회 섬기고 힘을 내가지고.
Nitumikie kanisa. Nipate nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면은 하나님이 내가 하는 일에 함께 하신다니까.
Baada ya hapo sasa Mungu atakuwa pamoja na mimi kwenye kazi ambayo mimi ninaifanya sasa.
다 이 하는 일이 있잖아요.
Kuna kazi ambazo tunazifanya.
Bwana Yesu asifiwe. 하는 일이 있다니까.
Kuna kazi ambazo sisi tunazifanya.
학생들은 공부하잖아.
Wanafunzi si wanasoma shule.
Bwana Yesu asifiwe. 여기 하나님이 함께 하신다.
Mungu atakuwa pamoja na wewe huko.
하나님 역사하신다니까.
Mungu atafanya kazi huko.
흑암이 무너진다니까.
Mamlaka ya giza itaanguka kule.
하나님 나라가 임하는 거예요.
Ufalme wa Mungu utajilia kule.
그러면은 응답이 또 오는 거예요, 여기에.
Haya majibu yatatokea sasa.
내가 아는 분은 청소부였어, 청소부.
Kuna mtu ambaye anafahamu alikuwa ni mfanya usafi tu.
자기 남편이 일찍 죽고
Na mume wake alikufa haraka.
청소하는 사람.
Alikuwa ni mtu ambaye anafanya usafi tu.
그래서 세레까리 오피스 있잖아. 거기에 가서 맨날 청소해 주는 사람이었어.
Alikuwa mtu ambaye alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya usafi kwenye ofisi za serikali.
근데 이분이 진짜 믿음의 사람이에요.
Lakini huyu mtu kweli alikuwa ni mtu wa kiimani sana.
정말 복음 가진 사람이에요.
Alikuwa ni mtu kweli mwenye injili huyu mama.
말씀 붙잡고 기도하면서 청소한 거예요.
Alifanya usafi mara baada ya kukamata neno la Mungu na kuona maombi.
청소해가지고 대통령상 받았어요.
Mara baada ya kufanya usafi ule, katika kufanya ule usafi wake alipata mpaka zawadi ya rais.
Bwana Yesu asifiwe. 쉽지 않다니까.
Sio rahisi kitu hicho eh?
세레까리 오피스에 청소했다니까.
Alifanya usafi kwenye ofisi za serikali kule.
청소 얼마나 잘하는지.
Anafanya usafi namna gani vizuri huwezi eleza.
그러니까 하나님이 축복하시는 거예요.
Mungu alimbariki nadhani.
하나님 역사하시는 거예요.
Mungu alifanya kazi nadhani kwenye usafi wake.
왜?
Kwa nini?
다른 사람 살려야 되니까.
Watu wengine wanapaswa kuokolewa, ndio maana.
와, 공부 너무 잘하네.
Huyu jamaa anasoma vizuri sana, ana kichwa kizuri.
근데 사람들이 딱 보니까 야, 복음 가진 사람이네.
Lakini ukiangalia, huyu mtu ana injili.
기도하는 사람이네.
Kumbe ni mtu ambaye ana maombi huyu.
Bwana Yesu asifiwe. 교회 다니는 사람이네.
Kumbe ni mtu ambaye anakwenda kanisani huyu bwana.
야, 나도 교회 다녀야 되겠구나.
Na mimi kumbe napasa niende kanisani bwana.
살리기, 다른 사람 축복하신다니까, 하나님이.
Mungu atakubariki, utaokoa watu wengine kwa namna hiyo.
여기에 하나님이 이 축복을 주신다니까.
Mungu anatupa baraka hizi hapa.
Majibu ambayo hakuna nyuma, nyuma na mbele.
Mbele.
Bwana Yesu asifiwe. 이 응답을 주신다.
Mungu anatupa haya majibu.
자, hitimisho. 꼭 한번 해보시기 바랍니다.
Jaribuni hiki kitu jamani, eh?
아침에
Asubuhi
그리고 여러분들이 자, 이제 기도를 해야 돼. 기도를.
ninyi mnapaswa kumwomba Mungu sasa asubuhi, mchana na jioni.
말씀은 시편 5편 3절.
Zaburi ya 5 mstari wa 3.
다윗이 이렇게 했다니까요.
Daudi alifanya hivi.
그리고 시편 17편 3절.
Na pia Zaburi 17:3.
Usiku. 그리고 mchana
Wakati wa usiku, wakati wa mchana.
이걸 딱 기억하면서 아침에 여러분들이 눈을 뜨잖아요.
Mkifungua macho yenu asubuhi jamani,
그러면은 하루를 시작하는 기도를 한번 해봐요.
jaribu kuomba Mungu maombi ya kuanza ile siku yako.
하루를 준비하는 기도.
Maombi ya kuandaa ile siku yako.
하루를 준비하는 기도를 한번 해봐요.
Maombi ya kuandaa ile siku yako.
말씀을 다 기억하면서.
Huku ukikumbuka neno hili la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 한 30분만 해봐요.
Jaribu hata nusu saa tu.
근데 우리 렘넌트들은 아침에 일찍 못 일어나잖아.
Lakini ninyi Remnant asubuhi mnaweza mkashindwa kuamka asubuhi kwa mfano.
힘들잖아.
Si mazingira magumu kwa mfano asubuhi.
1분만 해봐. 1분만.
Dakika moja tu, hebu jaribu.
요 나 노트에 적은 사람들은 요거 읽으면서 해야 되고.
Wale ambao mmeandika kwenye notes zenu, dakika moja tu jaribuni.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 mchana에는 모든 눈으로 보는 거,
Na pia mchana mambo yote ambayo unayaona kwa macho yako,
귀로 듣는 거,
unayosikia kwa masikio yako mchana,
생각,
mawazo yako ya mchana.
요걸 가지고 기도를, 무시기도를 해보라 이렇게.
Uwe na maombi kila saa kwa vitu hivi.
그리고 자, 밤에는 하루를 돌아보면서 좀 깊은 기도를 하는 거예요.
Na usiku uwe na maombi ya vina ya kutazama siku yako ambayo imepita.
깊은 기도.
Maombi ya kina, deep prayer.
치유하는 기도.
Maombi ya kuleta uponyaji, healing.
Bwana Yesu asifiwe. 예. 진짜 1분만 해도 역사를 합니다.
Kweli tukiomba dakika moja tu, kazi za Mungu zitatokea kweli.
열매 맺을 수밖에 없어요.
Utakuwa na budi bali kuleta matunda tu kwa namna hiyo.
우리는 하나님의 자녀이기 때문에
Sababu sisi ni watoto wa Mungu, ndio maana
이 열매를 맺을 수밖에 없어요.
hatuna budi bali kuleta haya matunda tu.
근데 사단은 거짓 선지자를 통해서 이 열매 못 맺게 한단 말이야.
Lakini shetani kupitia manabii wa uongo anazuia sisi tusilete haya matunda.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 예수님이 watch out fake prophet.
Ndio maana Yesu akasema angalieni hao manabii wa uongo.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 이야기했다니까.
Aliwaambia wawe makini na manabii wa uongo.
속지 마시기 바랍니다, 여러분.
Msidanganyike jamani, eh?
성경에서 이야기하고 있는 하나님 우리에게 축복의 얘기예요.
Hii ni baraka ambayo inaelezewa kwenye Biblia ambayo Mungu ametupa.
확인하고 믿고 세팅하고 Bwana Yesu asifiwe.
Thibitisheni, hakikisheni, aminini, mfanye setting,
이제 누리면 되는 거예요.
alafu mwanze kufurahia tu sasa.
때가 되면은 열매가 나타나요. 열매가.
Muda ukifika matunda yatatokea tu menyewe.
할렐루야. 기도합시다.
Tuombe.
하나님, 오늘 말씀들은 모든 성도님들과 렘넌트들을 이 말씀 그대로 축복하여 주시옵소서.
Mungu abariki Remnant na washirika wote ambao neno lako hili Bwana likatimilike kama lilivyo.
저들의 믿음이 세팅되어져서 조금도 거짓 선지자에게 속지 않도록 도와주시옵소서.
Mungu asaidie imani zao zikafanyiwe setting na wasidanganyike hata mara moja na manabii wa uongo.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.